What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am here in the village. We are at home. We are also have been traversing the country, just trying to see what is going on, tukiendelea kujenga manyumba in different areas. We thank God for the opportunity that you people have granted us. My teams are doing everything possible outside there to ensure that at least we deliver a good job. I understand kuna issues zinaweza tokea kidogo, but probably at the end of the day we have one goal, building homes. So for me here in the village, I started a journey, a beautiful journey, a journey of transforming home. It is one journey that most young people out there fear. But for me, I always say this, and I will say this here, that if you trust in God, hakuna kitu ngumu. If you trust in God, hakuna mtu anaweza kuroga because you are changing your home or you are changing where you come from. It's beautiful when people come around and they say, "Ai, mi mtu akinipatia nyumba kama hii, nashukuru tu." Sawa sawa. So for me, we started a journey. I am on a beautiful journey of changing our home. Huko juu, hapa ni kwangu, but kwetu ni pale juu. Watoto wangu ndio watasema hapa ndio kwao. Sawa sawa. So I'm on a journey of changing that place. I want if my subscribers will one day visit me, they can see the person mwenye anawafanyia kazi sehemu mbalimbali. You can see it. Ukifika nyumbani, the face inakuwa imechange. We are building a beautiful 3-bedroom house. We started with the outside kitchen, which we finished. It costed us a total of 800,000 to habitable stage, because that is where my parents are currently living. And then I'm on this process of building a 3-bedroom house. This 3-bedroom house, I sat down today with the manager here. Nimekuwa hapa, nimekuwa tu yale asubuhi na nikakuja hapa. Tukakaa chini and we started calculating the materials that we have used up to where we are today. It was shocking because we have used a total of, I think amenipatia hapa hesabu, niko na hii hesabu kweli, let me just check. I think nimeacha hapa kwa gari simu, niwapatie tu hiyo hesabu, and I will be giving you that kidogo tu. Where is that phone again? Simu yangu sijui hata nimeacha wapi. Nimeweka wapi simu? Aya, nafikiria nimemwachia simu huko juu, yeye ndiye ako nayo. Wacha tu tuende huko niangalie. So it was shocking that up to now we have used almost 960,000, which if you ask me imetoka wapi, wallahi mimi sijui. I always tell people that when you are focused to do something, wacha kuangalia pesa. Pesa ni mzuri tu ukiwa iko kwa account, unaangalia hizo digits zinakuwa mingi, but if you are focused that now you want to do this, you want to do something, what you need, for example, specifically in the journey of construction, ukitaka kujenga ikuwe rahisi, na mimi nakwambia nimetumia 960K kujenga hii nyumba from foundation to wall plate, but ukiweza niuliza imetoka wapi, naelewa we work for it, tunatembea, tunafanya kazi, we get it, but hata sikuwa na calculate ati sasa hii nimetumia pesa ngapi, ati na record. I don't do that. The reason being, or the reason is easy. What is my purpose? Why am I doing this? I want to change home. That is a beautiful journey that has guided me to where I am. I think I'll be taking my phone. Nilifikiria niko nayo, but ni kama nimeacha huko juu, hata mwenyewe sasa sijielewi. But let's see, let's go and see the house. I give you a tour. The house is also slightly big. Remember, I didn't have a plan of the house. Ni ile tu ya shika hapa, tuweke pale, tuweke pale, tuweke pale, and we came up with the house that we are doing. But ni inaonekana tena ni nyumba kubwa kidogo. Unajua hata mimi nikianza, I thought maybe ni nyumba ndogo, but as time goes, we naangalia naona inakuwa Ina turn out to be a big house. Sawa sawa. So I want to give you a tour. After that, I will be giving you the breakdown of the materials that you need to build such house. Kujenga kufikia hapo. Juu tunaweka mawe tatu, ukiangalia the change is visible, kila kitu. Rojo, uko na simu yangu? Simu yangu ni kama hebu ipige nione. Kama nimetupa simu mahali, mtaniruhusu tu niitafute. Haya, nilikuwa nimeendea simu lakini ishapatikana. I want to give people breakdown. This is something comprehensive that we have done. I'll be giving you breakdown. Mpate tu kujua nyumba yetu hapa imechukua material ya pesa ya nini ngapi. Acha tu nipande. I give you a tour first, muone pia size of the house. Then from there, I will give you the material that we have used. However, when it comes to cost, it is likely to differ with your cost. The reason being, the material cost may be here, may be somehow expensive compared to material cost in your area. Sisi hapa tumeweka ile yenye inanunuliwa hapa, si ile ya yenye inanunuliwa penye wewe uko. So as I will be giving the quotation of this house, one thing that I would like you to do ni uandike materials so that you calculate na huko kwenu zinauzwa aje. Sawa sawa. So the house is here. Ukiangalia na hapa, acha nirudie hapa. That is the house we are doing. It's a 3-bedroom house. Inakaa kubwa kidogo, and that is the outside kitchen I was talking about. We used 800,000 to do that house up to that point, kufikia hapo. But this is our house. Mtaacha kugonga kidogo. This is our house as you can see. Nitakuwa nawapatia breakdown ya kila kitu tumenunua. Maybe let me walk around niwaonyeshe tu ile kitu inaendelea. We have started a journey of wall plate. Lintel linamaliziwa tu hapa mbele. Nitembee hapa niwaonyeshe so that as I give you the breakdown, you have the know-how of the kind of house that we are talking about. Look at the foundation. But also, I want to tell you this out there. If you are on a journey of construction, mtu akiweza kupatia costings za nyumba yoyote, pia angalia foundation. Juu hii foundation ina determine cost ya nyumba sana. Hii ndio biggest impact, kwa sababu you look even at the calculations that we were doing, foundation inakuja 530, huku kwingine inakuja 427 huku walling, meaning foundation ilitumia sana, and that comes tukikuja kwa mambo ya backfilling. Ukiangalia hapa foundation yetu sisi tuli raise juu. If this house was on a plain land, it will probably cost you, itakucost kama wewe hauko kwa slope, hii nyumba itakucost even 850 or 800 kama zingine za kawaida. But sasa juu ya hii foundation inabidi imekula kidogo, and I gave the foundation, the breakdown of the entire foundation mpaka tukaimaliza. Sawa sawa. So I hope people have that na wanaweza angalia na waone. And also another thing, 3 bedroom house si 3 bedroom house as you sit there and maybe think. 3 bedroom house cost depend on the size of that house. Nyumba yako inatoshanaje? For me, as much as I'm saying it cost 960, it can go as low as 650 depending on material cost in your area. Kwa sababu tuseme uko, tumekuwa kule wapi? Tumekuwa Meru. You are told wananunua simiti 800, sisi tunanunua 50. So total of 150 bags were used on this house. Ukipiga hiyo calculation itakuwa inakupatia different cost. Sawa sawa. Na hizo tu ndogo ndogo ndio zinaleta differences ya cost ya nyumba. So we have our veranda here, though still under construction. Wanamalizia tu wall plate. Mambo ya wall plate kesho tutakuwa tumemaliza. And then we have our sitting room here. Look at that sitting room. Ndio hiyo hapo. Ndio hiyo inakuja. And then we have our dining room here. Look at this dining room. Look at its size. Pia si ndogo, ni kubwa vizuri. Now I told the people in my previous video that the reason why I decided to do this, To build something like this is that my mother ni mtu wa chama, si watu wa church. Ukienda kwa church choir ako, ukienda kwa chama ako sana. So we are expecting a lot of visitors kukuwa wanatutembelea, so lazima tujenge tukizingatia hiyo ukubwa wa sitting room, ukubwa wa dining, because dining in this case, dining will be supporting this sitting room in terms of hosting guests. Kama wageni wako, we host them that way. Sawa sawa. And then we have bedrooms here. Let me come on this side. We have this bedroom one, just like a small one. Pia sisi hatuna watu. Mom, our last born I think is almost 20 years, and in this side of the country ukifika 19 years wewe tena si wa kuishi kwa mama yako, so wao watakuwa wanaishi huko. Hizi ni za wajukuu na maybe wageni. Hizi bedrooms, I'm telling you the reality as it is. We have a common washroom here, which I also included. As you can see, it's very amazing. And then we have another bedroom here. Huko hiyo ni wall plate inatengenezwa hapo, inajengwa. Tunajaribu tu kuhakikisha, unaona huku ishaisha, unaona ndio hiyo hapo. My wall plate nimeongeza mawe tatu. Also that can be the reason why we are at 960 and not 930, because unaona hiyo mawe ikienda round mara moja ni mawe ya almost I think 160 or something. Una multiply na 60 unapata hiyo price. I want people to get the reason why different houses are costing different. Sawa sawa. And then we have a kitchen here. Nimeweka ile dirisha yangu ya kawaida, a big one iko hapa. But this kitchen, it's just a small one. I did a small kitchen here. The reason being, you look at this kitchen, aka katakuwa tu kale kadogo. The reason why I did this small kitchen is that we have outside kitchen here. Hii yenye tumejenga hapa, hii nawaambia imecost hiyo pesa hiyo ya 800,000 ndio yako hapo. So with that one, that's our outside kitchen. Here I'll be creating something like a helipad. Lazima nilete helipad kwa village. Sawa sawa. Nitakuwa najenga hapa, nitaijenga itoshane, iende na hii level ya hii kitchen hapa, iende hivyo na iende sasa ikianza kuslope huko, so that mtu kama mzaeni msick kumleta kwa nyumba inakuwa rahisi, anapanda hapo hivyo, anakuja hivi, anaingilia hapa mbele. Nitaweka staircase kama kawaida, but here I will create something yenye hata mama anaweza kuwa masaa kama hii. Unaona kuna nini hapa, kuna kivuli ametulia hapa. Nitawatengenezea kitu na niwaekee nini, niwaekee ile guardrail pale, ile tu guardrail ya kuhakikisha wakiwa hapa wako safe. So nitakuwa na levelize hapa na nitengeneze mambo ya drainage. Hizo mambo zote mtakuwa mnaona. I think this is a journey that we are on together. Sawa sawa. But that is not part of the costings that I'm giving you. The costings that I'm giving you, naenda kuzisoma. And then we have our bedroom here. Here is our master bedroom. Hii ndio master bedroom nimetengeneza tu kuhakikisha wazazi wakiwa pia wanaishi wasikie kama binadamu wengine, at least wako unajua wajaenda town, lakini mimi nataka nijaribu tuwaletee town hapa karibu. Wakikaa hivi wanajua pia sisi ni kama tushaionja town. Sawa sawa. So this will be our master bedroom, which is en suite. I told you that if you're doing your house, hizi vitu weka, you never know when you will need them. Sawa sawa. So we are on a journey of this transformation, and it's not just transformation, it's also giving us different experiences. People out there want to do their houses, but they miss this experience. Some go to an extent of even using a lot of money to do their houses. Some even fear starting projects. Mtu akifikiria tu ati Isaac amesema, acha niwaonyeshe hizo totals by the way so that mpate kuelewa. These are where are the costings. Oho, ndio hii hapa. Nikiwaonyesha sasa, hii ni walling. Ukiangalia hapa utaona walling venye tulikuwa tunajaribu kucompile tumetumia nini kufikia hapa. I already gave the foundation and our foundation is here. Ndio hii hapa ilikuja hii. Maybe I should just read through so that if you're outside there and maybe you want something like this, please ignore the prices.
For me, the prices I'm indicating here are my prices or prices for that person building in this area. Lakini wewe kama wewe kwenu, let's say in Machakos, uko karibu na quarry, jua tu quantity. Hiyo quantity unaweza enda nayo sokoni na uulize foundation stones hapa mnauza aje, uambiwe. Simiti mnauza aje, uambiwe. Ucompile hizo vitu zote alafu cost mwenyewe ujue sasa mimi nikijenga nyumba inatoshana kama ile itani cost how much. Let's go, let's start. Tuanze tu na foundation. Foundation stones, I used a total of 2,400 pieces. Initially, I had purchased 2,000 pieces. Zikakosa kutosha, I added more 1,000. But out of 1,000 tulitumia tu kama 400. Zingine ndio hizo zilibaki pale ukiangalia. Sawa sawa. So 24,000 pieces. On this side of the world, it costed me a total of 134,400. Wewe huenda itakuwa kidogo zaidi kwa sababu sisi unaona inakuja na 56 shillings. Hiyo ni mawe ya 9 by 9. Foundations huwa inafanywa na 9 by 9. Usiende ukatumia nini ingine na 6 ufikiria umesave 6, it will be more expensive than 9 by 9 when it comes to foundation. Sawa sawa. So 56 bob each costed me a total of 134,400. And then sand, you need 2 tippers for foundation, which costed me a total of 48,000. Sawa sawa. Hiyo ni mchanga. Then ballast, 2 tippers inafanya nyumba yote, the slab plus lintel and the columns. Sawa sawa. So you need ballast 2 tippers. On this side of the world, I used local one, costing me a total of 40,000 Kenya shillings. And then cement. Cement I used for foundation, I used 98 bags. Sawa sawa, 98 bags of cement. Now, on this side of the world, 98 bags, it's going for 850 shillings, which 850 each bag, which costed me 83,300. And then hardcore, nilitumia hardcore tipa mbili, ili cost 32,000. Then murram, 6 tippers, each 14K, ili cost 84,000 Kenya shillings. Now, you can vividly see that the foundation, when it comes to backfilling, it plays a big role to hiking the price. Sawa sawa, kwa sababu ukitaka tipa sita unanunua 84,000, it's not a child's play. And remember, this place tulibomoa ile nyumba ilikuwa hapa previously ya semi permanent, which we used part of it to do the backfilling. So for you it may be different, but now hizi vitu zina depend na slope. How is your land topography? It's not automatic. Mimi nikitumia tipa sita, wewe utatumia tipa sita. I have a friend, we are doing the same project on that side of Kitale Kwanza. For him, I think he used a total of 3 tippers. You know, that is very different na mimi hapa mwenye sasa foundation imenipeleka mbio, ikanipepeta kidogo. Sawa sawa. So when it comes to that backfilling, the cost may differ. Yangu na yako possibly itadiffer kwa sababu nani amesema kwenu kuna mteremko? Na maybe kuna mteremko na ni serious kama ile ya Yala, kama client wa Yala, yeye sasa akiambiwa mambo ya backfilling, najua anaweza toa ushuhuda hata mbele ya kanisa na aseme it is not a child's play. But if you are on a plain land, then you are safe. Sawa sawa. Then DPM 4 rolls, 16,800. That is what it costed me. I'm very specific. The costings that I'm giving ni zangu. Zako zitakuwa tofauti. For me, what I would like you to do, na unajua naongelea jikoni, kitu ningependa wewe ufanye kama unajipanga kujenga, hakikisha kuwa wewe ile kitu mimi ningependa wewe ufanye, hakikisha kuwa unachukua material quantity peke yake, uende nayo sokoni, uulize nataka mawe foundations 2400 feet, itani cost pesa ngapi? Ukuwe na hizo roll call wewe mwenyewe. And then DPM, I said 4 rolls. And termites, mchwa iko hapa, niliinvest kidogo, I used a total of 7,500. And then D10, 6 pieces for foundation. Nilitumia 6 pieces. Hizi za kutengeneza hizi ni mnaona zimeshasimamishwa, kama hii imeshaisha, hii na hii, alafu na pande ya mbele. Very important. Sawa sawa. So it costed me 5280.
D8 ili cost 3 pieces, ili cost 1740, and then binding wire one roll ili cost 3200. That is the cost in the market. The wall pass pale foundation ilitumia 2 rolls. Then total was coming, total material cost including labor na miscellaneous ilikuwa inakuja 530,620. 530,620. Hiyo ilikuwa foundation peke yake. And then we started another journey of walling. Now walling to wall plate. That one I have included mpaka hiyo wall plate venye inajengwa. You have already started. When we say wall plate ni ukimaliza hii lintel unaweka juu. For me, I'm going with 3 stones. Najaribu tu kuweka 3 stones, though itaonyesha nyumba yangu itakuwa juu kidogo, lakini nimesema sinijaribu niweke ndio mtu mwingine akitaka tunakuwa tulitumia experiment hapa. Sawa sawa, inakuwa tamu zaidi for bigger houses. And I made that decision because unajua hata mimi safari ya kujenga hii nyumba nilikuwa naona najenga tu ka small 3 bedroom house, but it has tried to turn out to be kubwa kidogo. Niwaonyeshe tu hiyo wall plate na hii side before I give you the walling quotation so that mtu ajue. There we go. Ndio hiyo hapo, hiyo imeanza hiyo side, so wanaenda wakirotate warudi ndani. By tomorrow evening this will be done. Quotation: 45 bags of cement zenye zimetumika so far, because total nini nilitumia 150, but kuna zile zimebaki. Nilinunua cement 150 but zingine zimebaki kidogo, so 45 bags for walling mpaka hiyo lintel na hiyo mawe hapo juu. Then sand. Now 45 bags itakucost 38,250 for those around here, juu tunanunua 850. And then sand 26 tons. Mchanga nimeita 26 tons kwa sababu unajua sisi tulikuwa tunatumia tu roll, na unaona hizo lori za 10,000 na unaona bado iko hapa. Na waliniletea, zilikuwa lori ngapi bwana? Walileta tatu ama mbili? Tatu. Hiyo inakuletea cost ya 30,000. Huyo mwenye anajenga ndiye amejibu 30, si tatu. Yeye ndiye amesimamia. So si mimi, usiseme ati so you are fluctuating. Hapana. This is something that imekuwa ikikuja hapa. We have those records. Sawa sawa. So that costed 30,000. Then machine cut stones 2,600. I happen to buy 2,900. So nitakuwa na baki na balance ya 300. Sawa sawa. So 2,600 stones. Here on this side of the world it's going for 65 shillings. Hizi mawe nimetumia. Wewe kama yako utatumia 60 ama utumie 40 ama utumie 20 bob. Sasa hiyo ndio sababu nawaambia cost ya nyumba haiwezi kuwa standard countrywide. Ina vary from one place to another. And some of the reasons why there is always that variation, in fact a variation of even 250, some of the of 250,000, some of the reasons ni vitu kama mawe. Unaona sasa nanunua 2600, mimi nikununua na 65, wewe uende ununue na 50. Hiyo ni tofauti ya 15. Tupige tu na wewe hesabu. Kama mtu ananunua na 65, mimi nimenunua na 65, yeye anaenda anunua na 50. Sasa hii ikikuja 15, una multiply 15 times 2600, unaona tofauti inakuja 39,000, which si pesa kidogo. 39,000 ni pesa mingi. Ukitoa kwa hiyo 960 umebaki na 930. Hivyo ndio mambo inatembea pande hii ya dunia. Haya, twende hoop iron. Tumetumia a total of 5 rolls which costed 11,000, and then D10 40 pieces which costed 35,200. On this side of the wall it's costing 880, and then the 8 20 pieces it costed 11,600, and then misumari 2,000, it costed 2,000. Those are ordinary nails. Ordinary nails za kugonga hizi mbao mnaona zinaunganishwanga na misumari, and you know that, si ati mimi ndio wa kwanza kuunganisha. So you need ordinary nails. Haya, ordinary nails will cost 2,000, and then 8 by 1, hii timba yenye imefanya hii mambo ya roof, hizi vitu nilinunua pesa, mtu asiwadanganya ati nilipewa. I bought them, and you need You need 600 feet. Mimi nilitumia 600 feet. That's why wanafanya wakisongesha songesha nyumba, si unaona hata haka kalikuwa kamenikula 800, so nilikuwa nimekulwa kidogo. But for me, whatever I'm doing, I can't complain anything because of the journey that I'm on. I'm focusing more on the journey than even the money that I'm using, and that is why if mtu anisimamishe leo aniambie umeshatumia pesa ngapi kwa ile nyumba, mimi sitamjibu kwa sababu I'm focusing much on the journey of transformation than the amount of money that I use. Amount of money that I use, I can only get it nikishakaa chini venye nimekaa hapo chini ya mti na mtu aniulize na nianze kukuli, na kweli hii machine cut ilikuja na ilikuwa pesa hii, hii ilikuja na ilikuwa pesa hii, hii ilikuja na ilikuwa pesa hii. So 61 300 feet costing 9,000 including material cost. Hapo sasa kwa walling ilikuja 3 327,000. So we are saying for our walling cost, it's coming to a total of let me just calculate, including labor plus miscellaneous, because miscellaneous zina exist. Nyinyi mmesikia nikitaja maji, lakini kuna mtu wa maji nimeandika ako pale analeta maji. Kuna little transports hizo za nunua mbao, beba nini. So including that, it's coming to 427,800. So 427 for our walling and then 530 for our foundation, bringing us to 957, which is basically 960,000 Kenya shillings. Sawa sawa. Good people, it's a beautiful journey that I'm on. It's a journey that I wish most of us try to walk. I understand we have fear of unknown. Kuna watu wanaogopa. Mimi nikifanyia mama yangu hiyo, sijui yeye kwisha, mwendo ameumaliza. Wanasemanga hivyo ndugu zetu wa siku hizi wanasemanga mwendo ameumaliza. But for me, I will say that if you trust in God, hizi vitu ni rahisi. You see, I'm building a 3-bedroom house and na inakaa jokes tu, kwa sababu unaona ati nimenunua mawe naweka hapo, nanunua mchanga naweka hapo, nanunua simiti naweka hapo. Unaona sasa simiti ni 150 bags. Ukipiga hesabu ya 150 bags, if you are on such journey, hata hufai kujua hizo vitu ni pesa ngapi. Mi nililipia kwa hardware 100, nikapita pale tena siku 100 bucks I mean. Na unajua 100 bucks ukilipia na 85,000. Tena nikapita siku ingine nalipa 44,000, yes, around 44 42,000, but sasa nililipa na vitu zingine hizo zingine. So inakuwa rahisi sana, inakuwa kujenga inakuwa tamu, inakuwa si mzito. So for you out there, if you are also planning to start a similar journey, si lazima ikuwe kwenu, inaweza kuwa kwako. Having a place to call home is one of the beautiful things that watu wanafaa wajue. Ni kitu amazing. I understand the costings zinaweza kuwa expensive. However, for me, I'm saying this. Focus on the journey. Wachana na mambo ya costings. Costings ni vitu zinakuja tu na zinaenda. Ni kama pesa, wewe saa hii unakaa hivi, unaona uko na... I was talking to my client the other day and I was telling him that building a house, if you make it simple, it will always be simple mpaka mwisho. Ile tu shida inakujanga na ikue ni ukianza kupiga hizo mahesabu, napiga hesabu kichwa inakukula, nitatoa wapi milioni 4, nitatoa wapi milioni 5. Sasa hapo ndio shida inatokea. But if you are focused na useme, I'm doing this, najifanyia, sifanyii mtu, hii pesa ni yangu, wacha tu nitumie, but at the end of the day nipate kitu mzuri, it will be very easy. Ni kama nilikuwa namwambia mimi sasa nikiwa najenga hivi, mimi haikui ngumu, hata kama ni pesa inaonekana pesa mingi, because surely really 960,000 is not a child's play. Ni pesa mingi kidogo. Kwanza sasa hiyo tuseme tu ni kama 1 million. Ni pesa mingi kidogo kujenga nyumba kufika wall plate. But to me it's not that much because I do construction. Na ni kama wewe na breakfast kwako.
Kila siku unatengeneza breakfast asubuhi, saa 7 unakula, jioni unakula. Sasa hata ukiitishwa pesa ya breakfast na utoe 200, haijawahi kuuma. Lakini mtu mwingine akikaa mahali apige hesabu ya 200 na aanze kupiga kwa mwezi, atasema, ai, kwani on a month natumia 6,000 kukunywa breakfast? That is very expensive. Now ukianza kufikiria in that route, hata utaachana na breakfast. Similar ikikuja kwa hii mambo ya construction, ukianza kujenga na uangalie, ai, nimetumia 960,000. Hii safari uimalizi, we mwendo umalizi. Mwendo umalizi. Lakini ni kujiamini tu na kusema ifanye ni kama ni ikuwe tu maisha yako ya kawaida. Ukipata kidogo nunua. Mimi nilikuwa napata pesa kidogo. Si mawe nilianza na Fuliza, mwenye alileta nilimlipa nusu, kaenda nikafanya kidogo, nikamlipa tena, nikamalizana, nikamdanganya, akaniletea foundation stones kwa deni tena, nikajikaza, nikalipa, nikamalizana. Sasa nikishaweka mawe chini, nishaweka foundation stones chini, shetani kaniambia anza. Lakini si shetani, ni Mungu tu aliniambia, mtoto wangu, go ahead and start. Nikafika foundation, backfilling ilinipepeta karibu elfu 180K zinaenda kwa foundation, unashindwa kwa backfilling, unashindwa, hey, what is not happening? But I'm saying kama wewe unakunywanga breakfast asubuhi, ukipiga hesabu utapata unatumia 200,000 kununulia kukula breakfast kwa nyumba each and every day. Ukipiga hesabu kwa mwezi itakuwa 6,000. Mtu mwingine mahali ukimwambia unatumia 6,000 on breakfast na yeye anakulanga lunch peke yake, atakwambia wewe ni tajiri. Lakini si hivyo, ni venye tu unachukulia maisha. Kufanya mjengo ni venye unachukulia maisha. Ni kitu rahisi, lakini ukichukulia ikuwe ngumu inakuwa bwana, niko kwa video. So ukichukulia ikuwe ngumu, hapo ndio sasa changamoto zinakuja. Hapo ndio unapata mtu amejenga nyumba yake, amefikisha wall plate, ameenda amekaa na marafiki zake pale 1 2, wanakunywa kakitu pale, tunaendanga ile uji yetu ina Uhuru na Raila ile. Wakienda pale kukunywa kidogo, anaambia mtu, hey, nimejenga nyumba nimefikisha wall plate but imechukua 960. Na fundi ananiambia at roof nataka 600,000. Hii pesa mimi nitatoa wapi? Marafiki wanakuambia hapana, 600,000 kama si loan, wachana nayo, wachana nayo kwanza. Lakini mimi nakwambia that is not the way to go. Wewe ukishafikisha hapa mali mimi nimefikisha, na unajua roofing inaenda kuchukua pesa fulani, jitahidi tu, weka bidii, sema sasa ninunue mabati. Kama mimi nishaweka mahesabu, next week nanunua mabati. Mabati inakuja around 300,000 na kitu, but I'm hopeful next week Mungu akipenda nitanunua hizo mabati niweke hapa. Niambie mam, sasa hii nyumba tunangoja ikauke, but unajua namdanganya, natafuta pesa ya mbao. Najua nayo pesa ya mbao nitakuwa napata, nikipata naambia wale mafundi wangu kujeni mwanze kupiga roof, na nawatafutia kama 30K kuwapatia wapige roof. Wakimaliza hiyo period nitakuwa nimetafuta hiyo ya kumalizia kuwalipa leba, nifunike nyumba na nitulie. Sitatulia sana kwa sababu ni safari nimejitoa. We have to do, this transformation has to come to pass so that it may encourage someone somewhere, so that it can also change the face of our home. Najua niliwaambia tulitoka, kiangalia huko hiyo nyumba mnaona hapo mzee, that was our house. So it's a journey that I have to. Na si ati hapa sasa tunabembelezana na mtu, hii lazima ifanyike. Ni kuweka tu Mungu mbele, kwa sababu naye Mungu ashaniambia inawezekana. Because kama nimetoka huko chini na fuliza ya mawe, na saa hii ndio hii hapa tunaweka wall plate. Wall plate kesho inaisha. Kila kitu ya wall plate iko, leba ya wall plate iko, kila wall plate imeisha. In short, wall plate imeisha. Sasa kutoka hapo kwenda hiyo kiwango ingine, ndio ile mtu anasema tunataka tu tumweke Mungu mbele. Liwe liwalo. When we started this journey, God had a reason for us to start this journey. And whatever God has touched, it must be fulfilled. Huwa wanasema Katika kitabu cha Salmu kwa Kiswahili ni nini? Niandikieni hapo Salmu kwa Kiswahili. But we have a book that says that wajengao mji na mikono yao wasipomweka Mungu wanafanya they are doing nothing. Unajua sasa hapo. But you need to go and do a research about that verse. It's very important. Whoever is doing, whoever is building, ukijenga na hujamuweka Mungu mbele, unafanya kazi bure. Sawa sawa. That is the word. Good people of today, I say thank you so much. God bless you. God bless your families and in everything that you do. Mimi nawaambia kujenga si ngumu. Na si ati nawaambia na ati siwezi, si ndio hii nafanya. Si ndio hii inaenda. Na tulianza na mawe ya Fuliza. Ule jamaa anauza mawe atawaambia alileta, tukaanza kuulizana venye tunalipa, nikamwambia nipatie wiki 2 hivi tu ndogo tutakuwa tumelipa. We paid. Baada ya kulipa akafurahia, akasahau ati ilikuwa deni, akaniletea foundation stones. And here we are. Good people up to there, I say thank you. God bless you. God bless your families and in everything that you do. Mweke Mungu mbele, kila kitu kinawezekana. Asanteni sana, Mungu awabariki.